Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni Reverend Pasteur Moise Magaju de l'Eglise Sainte Montagne. Nataka tuendelee kuzungumza mada ambayo tulianza tangia mwanzo ya mwezi ilianza mpaka leo. Ilianza kusema namna gani tutajua kama tuko misingi na namna gani ya kutoka ndani. Tukasema ni misingi ni vitu ambavyo viliotengenezwa na wazazi hawako. Tukasoma katika kitabu cha Maombolezo sura 5 ushuke, nasema hivi: nos pères ont péché, ne sont plus là, mais c'est nous qui portons leur peine et leurs iniquités. Tukasema ya kwamba hawako tena, lakini sisi ndio tunabeba mabaya yao. Tukazungumza mambo mengi jinsi sisi wote tunakuwaka na tabia moya, ulevi moya, usharati moya, kuzaliwa moya, miaka yenye iko tu moya moya. Tukasema vya mingi, na leo tutaendelea kuzungumza ili tupane tena remede kidogo ama suluhisho ya kutoka misingi ya kifamilia. Tunasema ya kwanza ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Tukasema ya kwamba inabidi ujue nani alikubatiza, ulibatizwa na nani, ulibatizwa na vitu gani? Maana mtu ambaye atakubatiza inabidi kweli akuwe naye haiko misingi awali yaivunja. Kuvunja misingi, tukasema kitu cha kwanza kumwamini Yesu Kristo. Kitu cha pili inabidi kwanza ujue maorigine. Kama haujue origine, hawezi bomola kitu kenye haujui. Juu bomole nyumba, inabidi ujue nguvu ya ile nyumba iko namna gani. Unaweza sema nyumba yetu ilijengwa na beto arme, beto gani ilijengaka nyumba yenu? Sasa unakutana, inabidi ujue kwanza, ugundue kwanza suluhisho ya kwanza ama remede ya kwanza kuamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Unabatiziwa na inabidi ubatiziwe na mtu ambaye iko na agano. Ile agano itakuproteje kutoka misingi. Ya pili ni kudetecte, kujua wapi nilifungwa. Maana kama unajua wapi kwenye ulifungwa, utajua na nini ye wazazi wetu walifanya. Eske walitowaka mbuzi, eske walitowaka ng'ombe, eske walifanyaka chochote ili vitu vipate kutufikia. Ndio ukisoma Biblia anasema wakati Jedeo anaanza tembea iko naona wanakufa wote. Kitu cha kwanza Jedeo aliulizaka akasema, pourquoi ce malheur nous arrive? Juu ya nini mabaya yanafika? Kumbe ilibidi agundue, njo malaika akamwambia vyenye vinatuma kwa kuwa baba yako alijenga madhabahu, na wakati alipojua akabomola madhabahu. Wakati anabomola ile madhabahu, njo kifo ama fleo ikaisha maisha yao. Inaweza wezekana we njo maisha uko najiuliza, uko najipoze mille et une question. Nilishasoma, niko akiana ni d'ailleurs nazaliwa fasi fulani, nishakasomea India, nisomeaka Amerike, najua katembea mzuri, najua kaongea mzuri, niko na mamwanya zangu, niko mweupe, niko nini, lakini hauolewe au chochote. So utaolewa na baba mama, tate hakuolewa kwanza, baba hakuoa mama yako. Sasa nani mutaiga? Shangazi wote huko nao wote ni bambaraga. Na miomba hata naoa naye kwa kurendeza, haiko kurendeza tu, kunyangula mwanamke awa mudroge tu, anamrendeza mudroge. Utakutana sasa, naona toka mwa ile jamaa ya wamisingiste kama hawaamini tu Yesu Kristu jambo, maana damu ya Yesu ndio inafungula, damu ya Yesu ndio inaokoa, damu ya Yesu inatutosha misingi yetu ilikuwa na mwenye alikuaminisha ile damu ya Yesu, uliamini nani? Unakosa. Alors ile itatusaidia. Ya tatu itatuma unatoka misingi ya jamaa ni kuibomola, kuidenonse, kuirenonse, kudenonse kila kitu chote unaonaga kia mbaya mjamaa yako, kila kitu haiko ya vipande na hakuna haya, unavikiri wazi. Biblia inasema zambi zote utakiri wazi, nazo zitatufanya zitatuacha huru huru kweli kweli. Unavisema babangu aliowaka wanamke wawili, akisha maoa akawa nataka akawa 10 juu mbegu inaleta ingine.
Mbegu inaleta ingine, akaoa wale wengine, akaoa, kisha nawasema na ile mambo mimi naibomola, isinifate, isinifate kizazi, badala ya kizazi. Maana Biblia inasema ile hali inabeba mpaka 4e génération. Au 4e génération, c'est la de 400 ans. Depuis bazazi yako baanze hamuyafika kata mutuwasa doko kingali na deni ya batoto wenye utazalaka benye biko inyuma yako. Alors juu batoke mwa ile kizazi, inabidi kuvivunja, kurenoncer, kudénoncer kila kitu ke balifanyaka. Kama ni balilotosha mimba, nao kama ulishatosha mimba vende, inabidi unazisema hao walitosha kama mimba, ni kuziwacha wazi. Hakuna vya haya kukata misingi, ni kuziongea. Wakati unaziongea inaanza kukuacha, inakuacha na kuacha, maana ile misingi itafanya nini? Itakuacha. Bwana asifiwe sana. Mimi najua uko unanisikia na uko unanifuata. Ile ikifanya vile unaanza. Par exemple, tata alioa wanawake wawili, baba yako akaoa saba, nao kuna tendance tu uoa hata watatu. Kila kuona pitaka uko naona wadada wanakupenda, wala wakaka nao wanakupenda penda, ndio natoka mubunyumba biko wanakuchumbia na uko mubunyumba yako, na unasema seo mwewe bwana nitokee nifate mwingine, juu ya kwamba misingi iko na kuréclamer. Ndio utakuwa nasema sio uko dada mwenye anapendewa sana, mama mwanapendewa sana, niko na macharme. Kumbe uko na macharme za mapepo ya banande, ya bazazi yako, ya bashangazi, ya bamyomba, ya baba, ya mama, ile yote takufata au nom de Jésus. Alors ingine ya yeye tutasema itakusaidia kutoka kisha kurenoncer, kudénoncer, kuvunja hayo. Kuivunja ni kuivunja, kurenoncer, na utaivunja avec la prière. Inabidi kuingia mafungo ya kuvunja ile. Ingine ni kutoa sadaka. Inabidi ujue sadaka gani walitoa, ili na utoe sadaka ya kuvunja ile misingi. Pasipo ile kutoa, utakuwa nakutana uko unaendelea, ndio nakutanaka watu wanaokoka, lakini biko wanaokoka kipande, anaokoka kimwili lakini kiroho haokoka, wala anaokoka kiroho lakini kimwili haokoke. Njoo ya nini? Kuko maréclamation za misingi ya jamaa waliopanda ya kutoendelea, kutofanyikiwa, ya kutokoka. Unakutana njo vile njo utakutana sasa mapasteur bamoya biko wanatumbia wanamke, biko wanafaa mbaraga, biko wanafaa nini, lakini ukimwona kabisa na ubiri hapo unasema huyu ndio atenda mbinguni, hata kama wengine hawatenda, lakini vile iko nafanya misingi ya bakwabo ni bumbaraga, naisha tu kwa mbaraga. Jua nini? Aliokoka lakini hakukata, hakuvunja ile madhabahu na kutoa sadaka. Alors, nataka niseme ushikaze sana, uvunje ile madhabahu kwa ile mambo yote. Mungu akubariki. Mungu tena akubariki. Nilikuwa nataka nizungumze, maana niko naendelesha kukupatia tu kipande kipande, ili ujue ni wapi ulifungwa, udénonce, ugundue kila kitu chote. Sitaeleza, wewe ndio unavijua, ili upate kubomola ile. Mungu akubariki. Amen. Tukuombee. Baba, kila mtu anayesikia habari hii ya kubomola misingi ya familia, ninamwombea kwa siku ya leo. Bwana, anaposikia hii maneno asikie kujuta, angalia ni wapi, angalia mrétroviseur, angalia jamaa yake naishi tataliishi namna gani, ili Bwana asingeendelea kumala na kukumalisha vingine kabla haiko. Umsaidie Bwana, umtendee mema. Anayenisikia na fungwa na misingi ibomoke kwa jina la Yesu. Ya baba ibomoke, ya shangazi, ya myomba, ya tate, ya tateku ibomoke, wawe huru kweli kweli kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba hivi, amen. Mungu awabariki, amen.